Bwana asifiwe. Kwanza nimshukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo ameweza kuipanga ili kwa ajili ya ibada yake tukaweze kutekeleza yale ambayo ametupangia. Kabla ya kusonga mbele, nimshukuru Mungu kwa mapenzi yake tena kuweza kuniteua tena nikaweze kufundishana nanyi jambo katika kanisa hili. Sio ati mimi ninajua, lakini wema wa Bwana ukatende ishara ili hata nasi tukaweze kumkubali na tukaweze kuitikia kwa yale ambayo Mungu ameweza kutujalia. Nashukuru pia kwa ajili ya mchungaji ama wachungaji ambao tuko nao. Ukija kwa wachungaji ambao tuko nao ni marafiki zangu, wengine ni maclassmate wangu, wengine sijui nitasema nini, lakini yote ni kumshukuru Mungu kusema tu kwamba anastahili. Lengo ambalo Mungu amenibariki nalo siku ya leo linatoka katika kitabu cha Yohana Mtakatifu, mlango ni wa 6 kuanzia 1 hadi 9. Lakini kwa ajili ya hicho kitabu kuna changamoto. Kabla ya kuingia kwa neno, kuna pahali kijana mmoja katika maisha yake yalikuwa maisha mazito, maisha ya usumbufu, ya kutojua anakokwenda, kutojua anakotoka. Hata kufikia jioni kwake ilikuwa ni bahati nasibu. Na siku hiyo akawa na wazo tofauti. Ameshindwa atapika chakula gani katika nyumba ama atakula nini, sababu hakuwa nacho. Lakini Mungu akatenda ishara machoni pake na akamjalia akaweza kupata chakula. Ajabu ni kwamba akili ilimjia, akachukua jiwe na akaweka katika sufuria na akaweka maji, angalau apate supu ya jiwe. Fikiria katika akili yako, alikuwa na wazo gani, na katika lile jiwe ni kitu gani ambacho kitamfaidi katika maisha yake? Alipochukua jiwe lile, na mahali anapokaa ni katika kijiji, na watu ambao anakaa nao ni watu ambao wanamfahamu hata ile hali yake, na hakukuwa hata na mtu ambaye wakati alipokuja akaweza kumkaribisha, kumwambia angalau karibu kijana, ukapate chakula, angalau ukapate kupumzika. Alipochukua lile jiwe akaweka kwa sufuria na akaweka maji na akapasha moto. Majirani wakamwangalia, kijana huyu akili yake iko timamu kweli? Muda si muda, majirani wakaangalia wakaona hapana. Mmoja akajitokeza na viazi kadhaa akampa. Mwingine akajitokeza na vitunguu akampa. Mwingine akajitokeza na carrots akampa. Mwingine akatokea huko na ilikuwa sijui ni kunde, sijui ilikuwa ni mbaazi, akampa. Na mkulima naye akatokea huko na maziwa akampa. Kijana akakoroga chakula chake. Baada ya hiyo kilikosa ladha. Baada ya hiyo kuchanganya viazi, kuchanganya karoti, kuchanganya na kitunguu, na ujue alikuwa ameweka jiwe, akitaona tu ya kwamba angalau apate supu ya lile jiwe, roho na mwili wake ukapate kutulia. Ninaashiria nini kwa ajili ya msemo huu? Ninasema ya kwamba umaana ama maana ya kushirikiana, umuhimu wa kushirikiana pamoja. Ndio sababu nimekuja na jambo hili ambapo topic yangu inasema bring what you have to the Lord. Bring what you have to the Lord. Haimaanishi ni kitu gani ambacho uko nacho, lakini katika roho yako umehisi hiki nilicho nacho kinafaa kwa nyumba ya Baba. Hilo ndio lengo ambalo niko nalo. Katika hayo, ukiangalia katika kifungu hicho, leo kimekuja kwa mtindo tofauti, sio mtindo ule ambao tunaujua, sababu tunajua tu ya kwamba Yesu alilisha watu 5,000. Lakini kwa ajili ya kulisha 5,000 ilikuwa inamaanisha nini?
Ukiangalia mahali hapo ni ya kwamba anasema lete kile ulicho nacho. Na wakati huo katika kazi ya Yesu Kristo ilikuwa ni kwa ajili ya kuhubiri Injili na kuponya watu waliokuwa wamelemewa, kuwainua. Na kwa ajili ya hali ile akawa pahali ambapo kulikuwa na umati ambao sio umati wa kuweza kungojea. Na ndio pahali unaona ya kwamba akamjaribu mtumishi Filipo. Na kwa ajili ya kumjaribu mtumishi Filipo jinsi watu watakavyokula, yeye alijua ni jambo gani atakalofanya ama ni jambo gani litakalotokea. Kwa sababu gani alijua? Hebu ingia Yohana mlango wa kwanza kuanzia tu kifungu cha kwanza hadi kifungu cha 4. Inasema nini? Yohana mlango wa kwanza kuanzia kifungu cha kwanza hadi 4 inasema nini? Hapo mwanzo neno alikuwako, naye alikuwa na Mungu, naye alikuwa Mungu. Tangu mwanzo neno alikuwa na Mungu. Kwa njia yake vitu vyote viliumbwa, hakuna hata kiumbe kimoja kilichoumbwa pasipo yeye. Yeye alikuwa chanzo cha uhai, na uhai huo ulikuwa mwanga wa watu. Neno la Bwana libarikiwe. Yeye alikuwa Mungu. Hata mitume wake hawakuweza kumtambua kwamba huyu ni nani, ingawa alijua tu ya kwamba ni Masia, lakini mambo mengi hawakuweza kujua ya kwamba ni Mungu ambaye yuko pamoja nao, kwa sababu alikuwa na ishara, alikuwa na uwezo, alikuwa na mamlaka, kwa kuwa alikuwepo mwanzo, na kwa ajili ya kila jambo alijua yaliyojiri. Kwa ajili ya hiyo anasema kwamba mleteeni Mungu nyumbani mwake vyakula, ama mleteeni mali. Na unapomletea Bwana ujue ya kwamba ataweza kukurudishia zaidi. Lakini kitu kimoja, unapomletea Bwana, unamletea Bwana katika roho gani? Nasema ya kwamba ulete kwa ajili ya kile ambacho roho yako imeamua. Waswahili wanasema ukiona mtu akitamka maneno, ametamka kutoka kwa roho yake kwa ndani. Na haya anasema ya kwamba unachotoa utoe kile ambacho roho yako imeamua, sio ile ya kushawishika, sio ile ya kuambiwa fanya hivi. Na ndio sababu nasema ya kwamba kuweza kushirikiana, tumekuja kushare katika nyumba ya Baba, na kwa ajili ya kushare ndio sababu Yesu aliweza kutenda miujiza kwa ajili ya kumjaribu Filipo. Filipo hakuwa anajua kwamba itafanyika nini, na ndio mahali ukaona ya kwamba hapo katika mlango huo wa 6 anasema ya kwamba kuna kijana ambaye alikuwa na samaki, na kijana huyo hakujua ya kwamba chakula kile kitatosha maelfu. Na wewe wakati ule unapopeleka katika nyumba ya Baba, hutajua ya kwamba chakula kile kitafanya jambo gani, lakini ujue ya kwamba kitafanya kazi ya Bwana ambayo Mungu ataweza kuibariki. Kwa hivyo unapotenda jambo, tenda kwa ajili ya moyo wako kuamua kutoka ndani. Jambo hilo litaweza kuinua watu na litaweza kukuinua hata na wewe pia katika maisha yako. Na kijana huyu alipokuwa na kile chakula, mikate na samaki, hakujua ni jambo gani litatendeka baada ya hapo. Kumbe kitalisha maelfu ya watu, na katika akili yake hakujua kwamba kitalisha maelfu ya watu. Na ndio sababu wewe unapoleta nyumbani mwa Bwana, unapoleta na roho moja, unapoleta na nia moja, ukiwa Mungu amekuamulia kwa roho yako, kinakuwa cha baraka. Hata kiwe chakula cha aina gani, kinakuwa na baraka, kwa sababu Mungu huwa amekifunika na damu yake. Kwa hivyo chakula hicho ni cha ladha, hata kiwe namna gani kinakuwa cha ladha ambayo hata we mwenyewe unashindwa, je, ladha hii leo imetokea wapi? Lakini Mungu ametamalaki katika kile chakula ama katika kile kitu ambacho wewe umetekeleza kwa roho moja ambayo mwenyewe Uliamua kwa roho yako ya ndani. Kwa ajili ya Yesu kumjaribu Filipo, na Filipo hakujua nia ya Yesu ni kitu gani. Akaona ndio sababu katika kifungu hicho unaona hapo katika kumalizia kifungu cha 9 anasema nini? Yupo hapa mtoto mmoja aliye na mikate mitano na shairi na samaki wawili, lakini hivi vyatosha nini kwa watu wengi kama hawa? Kwake alijua kwamba havitatosha, lakini Yesu alijua kwamba kwa vile mtoto huyu hakujua itakavyokuwa, nia yake, haja yake ni kuleta kuuza na arudi nyumbani, lakini hakujua kwamba baraka zitamiminika kutoka pale ama kupitia kwake ili watu wote wakaweze kubarikiwa. Kijana hakujua kwamba atalisha maelfu. Na wewe unapotoa, hautoi kwa sababu unanitolea mimi, hautoi kwa sababu unatolea karani, hautoi kwa sababu unatolea mchungaji. Unatoa ukijua ya kwamba unatoa kwa madhabahu yake Mwenyezi Mungu, na kwa ajili ya madhabahu yake Mwenyezi Mungu ataweza kutenda ishara maishani mwako. Jiachilie, na unapojiachilia na roho moja, Mungu atabariki na ataongeza maradufu na maradufu, na we mwenyewe hautaamini kwamba itakuwa mara ile. Ukiangalia katika kifungu cha 11, kifungu cha 11 kinasema nini? Yesu akaitwaa ile mikate, akamshukuru Mungu, akawagawia watu waliokuwa wameketi. Akafanya vivyo hivyo na wale samaki, kila mtu akapata kadiri alivyotaka. Kila mtu alipata kadiri alivyotaka. Lakini ukirudi hapa nyuma unakuta Filipo anasema, Andrea anasema namna gani? Anasema namna gani? Lakini hivi vyatosha nini kwa watu wengi kama hawa? Havitoshi kulingana na akili yake. Lakini Mungu alikuwa na sababu, akitaka kumthibitishia kwamba Mungu ana uwezo wa kutenda jambo katika maisha yetu. Na tunapotenda jambo lile, tutende na roho moja bila kushawishika. Na wakati ule unapotenda na roho moja, Mungu anavikubali kwa ajili ya matumizi ama kwa ajili ya kutoa kwako na roho moja, Mungu anavipokea. Na Mungu kwa ajili ya bidii yako anakuzidishia na anakujaza, pamoja na hata talanta alizokupa anakujaza kwazo. Anataka tu wewe ujiachilie kwake kwa ajili ya kutekeleza jambo hilo, na unapojiachilia kwake, matokeo yake mwenyewe utayaona. Hautahadithiwa, lakini utajionea. Swali ni kwenu, ni kitu gani ulichombebea Mungu katika nyumba yake? Ni kitu gani ambacho umembebea Mungu katika nyumba yake? Swali la pili, kwa nini ni vigumu kuachilia sehemu ya maisha yako kwa Mwenyezi Mungu? Kwa nini ni vigumu kuachilia sehemu yako kwa Mwenyezi Mungu? Hilo ni swali kwako wewe na mimi, kwa kuwa mamlaka ni yake, uwezo ni wake, nafasi ni yake, atakalo atafanya. Hakuna kizuizi ambacho utaweza kumzuia. Mungu awabariki na hilo neno fupi, na awazidishie zaidi. Asante.